Assalamu alaikum, naitwa Saidi. Karibu katika channel yetu ya Jifunze Kodi kwa Kiswahili. Katika video ya leo tutakuwa na mwendelezo wa video iliyotangulia ambayo tulielezea attribute ya style za HTML. Katika kuelezea kwetu attribute ya style, kwenye video iliyotangulia tulizungumza property tano. Property ya mwanzo ni color, ya pili ilikuwa background color, tukazungumzia font size, pia tulizungumzia font family na tukamalizia na text align. Hizi tulizungumza katika video iliyotangulia na tuliona ni jinsi gani ambavyo zinafanya kazi katika uandaaji wa ukurasa wa website. Katika video ya leo tutaendelea na property nyingine ambayo property ya mwanzo tutakayoanza ni property ya font weight. Tukisema font weight, hii ni property ambayo inakwenda kuyabadilisha maandishi na kuyapeleka vile unavyotaka wewe, ima yawe mazito, maana yake yawe yamekozewa, au yawe membamba kutokana na ule uhalisia wake. Inaandikwa kama ifuatavyo: font weight. Font weight unataka zipi? Tukiandika hapa zipo nyingi, lakini ukichukua bold maandishi, ukienda katika browser ukirefresh page tuliokuwa nayo, maandishi utayaona jinsi ambavyo yanabadilika, yametoka katika hali ya kawaida na kuwa mazito. Ukitaka yawe membamba, utarudi katika sehemu hiyo na kuandika tu lighter, moja kwa moja maandishi hayo yatabadilika na kuwa membamba kama tunavyoona. Hivyo ndivyo inavyofanya kazi attribute ya font weight. Attribute property. Ama property nyingine ambayo tutaizungumzia ni property ya border. Border maana yake ni mpaka. Kwa hiyo haya maandishi ndio tunawafanyia style, maana yake tunayafanyia marekebisho, tunayaremba, tunayafanyia yawe hivi. Kwa hiyo tutakapotia property ya border, haya maandishi yetu moja kwa moja yatakuwa yamezungukwa na mstari ambao utakuwa ni mpaka. Tuandike kama hivi border, border. Unataka kiasi gani? Unaweza kuandika kipimo unachotaka wewe. Kwa mimi nitaandika 3 au 3 pixel, lakini solid, maana yake iwe ngumu. Huo mpaka utakaozunguka haya maandishi uwe mgumu wenye kuonekana. Ukirefresh page utakuwa na muonekano huo hapo. Hiyo ndio property ya border jinsi inavyofanya kazi. Property nyingine ni width. Width inadili na upana. Upana ndio huu hapa, kutoka sehemu hii hapa mpaka sehemu hii huku mwisho, huo ndio upana. Kwa hiyo inayodili, kama unataka kupima, kupanga upana wa page yako uwe upi, unatumia property ya width. Inaandikwa hivi, width iwe ngapi? Mimi nitaandika hizo zote ni vipimo ambavyo unataka viwe, unaandika kwa nambari, ukiandika vyote inakuwa, mimi nitaandika mfano 400 pixel. Ukiandika 400 pixel, nikienda katika ukurasa kule kurefresh, tutaona hivyo ndivyo inavyokuwa. Maana yake hiki hapa mpaka hapa ndio kipimo cha 400 pixel. Pia tukitaka na attribute property nyingine ambayo inakaribiana fanya kazi sambamba na hiyo ni attribute ya height. Height ukiandika tu height alafu ukafanya hivyo, anakuuliza auto, maana yake automatic iwe vile vile au vipimo vingine mbalimbali, lakini mimi napendelea kuandika kwa nambari 300 pixel, tuone kule inatokea vipi. Ukipiga kwenye kurefresh utaona jinsi inavyotokea. Hivyo ndivyo zinavyofanya kazi attribute za height na width. Kwa upande wa attribute ya style naomba tutosheke na hapo.
Kwa sababu hii ina uwanja mpana na zaidi inazungumziwa katika upande wa language au wa lugha ya CSS. Tumeizungumza pati hii kutokana na umuhimu wake ili kuweza kufahamu kubadilisha mambo ambayo yanatengeneza karatasi zetu za website, lakini tutakuja kuzungumza kwa upana zaidi pale ambapo tutakuja kuanza kujifunza CSS panapo majaliwa. Na kusihi usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili kutuwezesha kuwafikia wengi ambao wanafikwa na tatizo au matatizo haya ya kujifunza lugha hizi za programming. Asante sana, uwe na siku njema.